Mwezi na tarehe. Upo? Imefika siku sasa, nikatumiwa nauli ndugu yangu, nauli ya kutosha, kwa sababu mwanaume anakaa Mbweni, maeneo ya jeshini.
Ehe.
Yes, kanitumia nauli, nikamwambia mpaka huku mwenzangu bebi mbali mbali, kwani Bolt shilingi ngapi?
Tu.
Nikamwambia fikiria wewe. Kweli baba alituma 110,000, 110,000 Jumamosi hiyo.
Mtume Suleiman. Naam.
Nikajiandaa nikamtafuta shoga yangu fulani hivi, nikampitia maeneo ya Mwananyamala pale kwao Kibati, fumanizi langu ile shoga yangu. Imefika pale kwenye birthday, mashallah, kaka akajipanga,
Aha.
nyumba nzuri shoga yangu. Bibi imefika pale nakuta mtu anachoma choma ng'ombe, mbuzi zinachomwa shoga yangu.
Aha.
Mke wake naye pini vipi shoga yangu?
Pambe. Aha.
Mimi mwenyewe vizuri shoga, nilivaa pensi hiyo, t-shirt, koti la jinsi labda kalafu nimenyoa afu nimetia kope. Kacha wewe. Sasa dada akaja kaniona. Ya, nilichangamkia, lakini for lile nilijisikia vibaya.
Pambe tu.
Akasema ungejua mimi nalala na mmeo, hata usingenifurahia hivi. Jamani, you are so cute. Nikamwambia thank you. Uko so soft. Unapaka nini? Ananikumbatia. Unajua ile anachangamkia ni amini. Ushanielewa? Maki kwa pembeni, maki unajua mwanaume wote akisha date na mtu afu wote kalala nao yuko wako sehemu moja, kuna ule ujasiri anakuwa hana hata iweje.
Hawezi. Hana shoga yangu hana.
Yes. Yule kaka hana kitu, ile tu ilivyo kufurahisha mkewe. Na yule anaitwa nani? Nikamwambia rafiki yangu nimetoka naye anakaa Mwananyamala. We, tukakaa pale. Waleteni pombe. Dada kachangamka, dada mwenyewe mweupe. Katuletea pombe pale. Bibi tunakula kwa shoga yangu. Sina anajua shoga yangu tu nimekaa naye pale. Tumefika pale mida ya jioni, tumetoka hapa sijui saa 7 sijui saa 8, tumefika kule saa 11 jioni kwa sababu tulichukua bajaji. Nikamwambia baby, tunaanza kula humu kwenye bajaji, hamna kuchukua gari. Tunachukua bajaji, nikamkatia 20,000 ya asante ya kunipeleka. We, bibi kunywa pombe. Kunywa pombe. Kunywa pombe mpaka saa 6 usiku. Pombe haina adabu. Mwanaume asianze kubadilika.
Aha.
Kwenye message, njoo kwenye gari. Njoo kwenye gari.
Mama.
Njoo kwenye gari. Naambia wewe, tunaonaga kila siku hotelini. Kwani lazima kwa nini siku ya leo usiache ipite? Mimi na wewe tuonane siku nyingine. Upo? Nikamdharau. Yaani message kama sioni vile. Akipiga simu mimi nakata. Akipiga simu nakata. Mpaka akaja baadaye kwenye meza yetu.
Hapo ashalewa hapo James, hapo ashalewa, Abdalla kichwazi haelewi.
Kashalewa baby, kashalewa pombe kali vipi? Nikawa wewe acha uchizi aelewe.
Abdalla kichwazi haelewi.
Aelewe shoga yangu aelewe. Baadaye kaja kwenye meza yetu. Sasa mimi mbona kaja kwenye meza yetu? Asija kaona mkiwa anapiga sana simu. Nilichokifanya simu ile nikaitiba. Kwanza vipi? Lakini sina amani. Yaani natamani muda uishe niondoke. Ushanielewa?
Mama.
Na pale lengo langu nasubiria pale nauli anipe mwanaume anipe nauli yangu niondoke. Upo? Upo dada?
Ehe. Nipo ndugu yangu, nipo nyonyo.
Ona mambo. Ona mambo.
Nipo nyonyo.
Ona mambo dada. Ona mambo.
Nipo nyonyo James.
Ona mambo. Gari kalipaki nje ya geti.
Ehe, ehe.
Gari kalipaki nje ya geti.
Nje ya geti.
Nje ya geti. Sio ndani ya paki, nje ya geti yake ya nyumba. Mimi na zote tunapiga sisi tunakunywa. Tunakunywa, tunakunywa, lakini kusina amani. Unajua mimi kitu kama mtu anakuwa afu mke kusina na anasema hapa nitamwagiwa maji. Au sijui akasija akanitia vyembe usoni, naogopa.
Mtume.
Tumeanza kunywa pombe inaingia saa 7 bwana, naangalia simu, miss call sijui karibia ngapi, message. Nakuja kukutoa kwenye meza. Nakwambia njoo kwenye gari. Mimi kama shoga yangu.
Ehe.
Muda wote hapa kinanuka. Yaani kumbe kama naona mbele. Kama naona mbele shoga.
Unaona mbele.
Mimi kama nitoke. Mimi kumbe sijui wakati mdada mke wake kaingia ndani sebuleni kwake, sisi tumekaa nje. Unajua nyumba za wenye hela, kuna nyumba zao zina fence kubwa, kuna magarden. Sasa akikaa kule tunamuona kule anaenda kwake, unamuona hata watu wa vipi, unamuona sababu nyumba yake si kubwa. So kama shoga yangu subiri. Muda wote kuna nacho tu toka. Dada ameenda kwenye gari.
Na wewe hapo tayari zishashuka au bado?
Zishashuka mimi nishalewa hata akili tena sio ya kwangu. Nikasema liwalo na liwe. Jina la muhifadhi kaka ni mtu mkubwa, siwezi kumtaja. Vo! Na mpaka kesho niko naye, can you imagine?
Ushanielewa?
Natamba naye. Aha, tuende nalo. Guys, jamani namba kibao ipo, ipo kibao ipo.
Wewe toka wewe toka mwaka 2020 mpaka leo 25, wewe uogope?
Mimi naogopa ndugu yangu. Eh, twende nalo, twende nalo, stori inakata.
Ho,
Twende jamani, miamala isome.
nikaingia kwenye gari, subiri, nikaingia kwenye gari shoga yangu, nikaingia kwenye gari bwana.
Tusiache umbea tu. Mm, twende nalo. Mhm.
Bwana haelewi shoga yangu, bwana haelewi, bwana haelewi.
Mm.
Nikafanya cha kwenye gari shoga yangu, ile namba ile kamaliza tunavaa nguo hivi, tupo kwenye gari ina vu, naona mtu kafanya hivi kwenye kioo, kumbe mke wake kumala mamamake wewe.
Mm. Mhm.
Yaani pale pale nikama baba, mna cha kupoteza, naomba hela yangu chap chap ya nauli niondoke.
Ehe.
Bwana alishikwa midadi, alinipa idadi ya hela ambayo hata yeye mwenyewe anasema James, zile hata sijui nimekupaje kupa. Naona nimekupa zaidi ya nauli. Nikamwambia ndo baba. Dada akachukua je karusha kwenye site gari ile. Akasema tume sasa uzuri sasa. Niliambia shoga yangu kwa anachelewa toka nje. Alivua tu gari linapasuliwa. Akasema hapa kishanuka. Nilichopenda shoga yangu pale pale aka request. Pale pale boti, lakini boti inachelewa kuja iko ndo kama sijui dakika ngapi.
Mm.
Mimi naogopa kushuka.
Mhm.
Tunamsikia kwa anatukana. Unajua mtu akiwa kwenye kioo hivi akapasha vioo juu, usikii mtu anachokiongea nje, lakini unaona reaction.
Mm.
Bibi ya dada alirusha mawe kwenye kioo.
Eh, unaona action zile. Eh.
Eh, bibi alirusha mawe nakwambia wigi ile sijui katibua tibua mpaka nywele. Katibua mpaka nywele. Na baba fanya juu chini kamshike mke wako. Sasa kilichokuwa naogopa sasa wapambe wa mkewe sasa wanataka kunipiga pia.
Mm.
Wewe nikawa baba kwa sababu mkewe yuko mbele, mwanaume anataka kuwasha gari atoke pale akaniache mbele kule.
Ah ah. Mapenzi tena ya kukupenda tena hataki tena. Mm.
Mkewe yuko mbele na nyuma kuna watu.
Mm.
Tunafanyaje? Mtu anaosha mawe, mtu anaosha mawe.
Mm.
Ikamwambia yule kaka apige nani? Marafiki zake. Oh, akimesha anuka. Naomba mshike shemeji yenu afu toa ninyi watu nje. Mimi natetemeka. Wewe nakwambia bonge je pale mbele patamaniki. Pembeni yako ndio patamaniki vibaya.
Ehe.
Mimi nimeinama hivi. Nasema leo naharibiwa sura. Hapo mimi natetemeka, natetemeka naogopa. Sasa sije karibiwa sura, naogopa kuembe uso wangu ndo kila kitu.
Mhm.
Sura yangu ndo kila kitu, naogopa makovu.
Ehe.
Ushanielewa?
Mama.
Natetemeka na baba, fanya unachojua. Fanya unachojua hapa nitolewe na nitoke salama. Shogangu nimwambia atangulie mbele. Upo.
Sasa kwa nini asiwashe gari mkakimbia naye yani?
Wana wale mbele kuna watu, nyuma kuna watu. Wewe uogope. Anataka kagonga watu. Si kesi nyingine hiyo. Ndio akawapigia simu washikaji zake waje kuwatoa.
Kwa hiyo shoga yangu pombe zikakata tena, nyege zote zikawaishia wote wawili.
We, moto naenda hivi.
Eh, subhana.
Wewe, lakini niliokota maokota ambayo sio ya kwangu. Kwa sababu bwana alikuwa na bunda hili. Alinipa hela mwenyewe alinipa hela mpaka mwenyewe nikachanganyikiwa.
Ehe.
Upo.
Mhm.
Alinipa hela ya kutosha, hela ya maana. Hapo we akaja kutoa pale mbele. Alipopata tu chance aliwasha gari. Rafiki yangu nimekuja kumkuta mbele kuna kama shoga yangu uogopi.
Mm.
Huko kuna wanajeshi huko panalinda hawezi kukamata. Nikamwambia ingia kwenye gari huyu. Mpaka wapi? Basi haya pale. Shuka pale basi haya. Ti. Nikamwambia hapa hakuna kusubia bosi. Na unajua ile uoga. Nikamwambia bosi mcancel. Tukachukua na lili jingine pale pale tukachukua na niliu boda boda wa kawaida pale kama kaka twende ukatuache Tegeta. Twende ukatuache Tegeta ukatuache mananiliu Lugalo. Afu Lugalo pale tukachukua bajaji tunaingia Sinza. We vu kaka kaenda kuna cha naniliu Lugalo pikipiki hivi kama kaka endesha endesha ndio kama ananifuatilia demu nyuma.
Mhm. Mhm.
We nimefika pale Lugalo ndo kuna hema hivi.
Mm.
Pale nikampa hela yake kaka sijui atakashika. Nigeni 20,000, nikamwambia 20,000 kutoka Bunju mpaka hapa 20,000 sio kweli. Kwa hiyo vibaya kwa sababu kama sio mbaya. Bunda hii nimechapa nikampa 20,000. Upo hapo na bunda la maana kwa sababu bwana alipagawa baada ya kuligia hela nauli nzuri kazidisha.
Mhm. Mhm.
Nikampa 20,000, nikamwambia sio tuchukue bajaji. Tutafute tu sehemu ambayo imetulia tulia. Tukae kwanza tupumue kwanza. Kweli. Mbona tukaingia Garungwe pale. Rungwe unapajua Rungwe Hotel King wa zamani.
Mhm.
Pale kumefungwa. Ah, tunafanyaje? Huku na huku hakuna sehemu. Huku na huku tukasema hapa twende wapi?
Mhm.
Twende wapi? Kuna hoteli lodge bar fulani imetulia, alafu ina lodge humo humo. Watu wengi wakubwa wa serikali ndio waoga wanaendaga humo. Yaani ni bar lakini iko ndani, uingie ovyo ovyo.
Mhm.
Nikamwambia twende hapo, kuna mtu wangu pale yupo namjua tajiri. Fu mpaka pale.
Mhm.
Alizopasa wananijua. Kumejificha shogangu. Fu tukaingia mule Sinza. Ndani mtu tumekaa.
Ndio kuhema. Nikasema tukae sasa mpaka asubuhi tuondoke.
Mm.
Uoga umeniteka hivi.
Hiyo shoga yangu samahani, viatu ulibeba, pochi ulibeba, simu ulibeba au ilikuwaje?
Subiri sasa. Nilimwachia yeye vitu vyangu, yeye shoga yangu nilimwachia vitu vyangu, lakini nikampa warning, nikamwambia kama muda ukienda sana, toka nje nenda mbele, inaweza kaa kikanuka. Ushanielewa? Kwamba niliona kitu kitachotokea mbele.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na kitu, kila kitu changu, pochi yangu, kila kitu.
Mhm.
Simu yangu anayo yeye. Kwa hiyo mimi aliponipa ile hela, zile hela niweka kwenye koti. Mimi ndio maana unaona nini? Napendaga makoti, kuja kuonyeshe. Subiri kuonyeshe. Umeona hili koti? Hili koti ni jengine unajua. Umeona hili koti? Umeona ulivyo mfuko mkubwa ngoja.
Mm.
Unaona hili koti?
Mm.
Unaona mfuko mkubwa mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikilivaa hivi, hata kama nina hela vipi, hata kama ikitokea tumbili hazianguki.
Mm.
Ndio maana napenda makoti ya hivi.
Mm.
Ikiisha na renew, ikiisha na renew, ikiisha na renew.
Kumbe ndugu yangu matumbuli unayajua ushapitia.
Kwa hiyo
Mhm.
wewe so hapo nitaka kugongwa na gari pia. Nikaruka mtaro.
Ah, ah, ah.
Wallahi. Subiri sasa. Wewe mimi nimefunga kama mara nne. Alafu mchezo wote wanafeli wanaume, sio mimi, kwa sababu mimi nguo zangu zote naziweza. Basi nakwambia ikapita. Ikapita siku sasa.
Kwa wanaume ndo wanafeli ndugu yangu.
Sababu nishaona kitu acha.
Sasa naye kwa nini asivumilie jamani? Kwa nini huyo bwana asivumilie mpaka kukutana nalo nani?
Sijui ni nini, yaani sielewagi.
Au naye ndugu yangu ndo pumzi zishakutoa wazimu tena pale.
Subiri sasa.
Guys jamani tuna tap tap hiyo namba jamani ni amala isome. Na mnatufollow jamani.
Jamani someni hela hela. Watu wanapenda umbea hela watoi.
Miamala isome tumekaa masikio marefu kaa Azam TV kazi kusikiliza umbea.
Someni.
Waambie basi wa tap tap na mtufollow basi.
Someni hela jamani, someni hela.
Ah, jamani mimi mtu akinifollow tu namfollow back.
Ushanielewa shoga yangu?
Twende nalo, twende nalo kipenzi changu.
Watakufollow dakika, eti dakika tena. Dadivo watakufollow sijali.
Ah, jamani wewe unavyonifanya.
Ah, kijora chako kinanichanganya. Ushani
Kijola hata hivyo sio kesi. Nini tunashakuloga mishale.
ganzi.
Shindwa katika jina la Yesu.
Ganzi imekamata.
Shetani wewe katika jina la Yesu na kung'oa toka.
Oh, ganzi. Upo sasa shoga yangu?
Ah, twende nalo. Shetani anataka kuisha. Jamani majifta jifti zitembee live goli jamani tembee live goli imesusa tu.
Subiri baby.
Hizo tatu tu mmeshindwa kupapatikia mko watu zaidi ya 140 kweli.
Live yangu jamani haijatembea.
Ah, director, hebu ifanyeni mambo ya majifta hapo jamani. Twende.
Huyu nani? Na mtu bebe. Na sisi nikikumbuka nini? Ah, yaani wewe wacha kusikia harufu ya mkunda mamako, je kusikia harufu ya ngumia mavi, una akili.
Ah, usitukane mbele yangu basi, si unajua tena.
Chizi. Ananiboa wewe.
Twende nalo, usitukane mbele yangu, twende.
So,
Guys, tuna tap tap. Kumbukeni tarehe 31 James ana shindano, kwa hiyo anaomba support zenu, atakuwepo kwa Ika Zedon.
ikaisha ile. Yeah, baby, tuwashajua.
Tunaomba mkamfollow Ika Zedon pale, kama mtu hajamfollow. Mashindano ya kunywa bia 5 kwa dakika 5 unashinda dola 60 na kunywa soda 2 lita unashinda dola 60.
Mapema tu. Mimi nashinda baby.
Kwa mtu yote atahitaji amuone Ika Zedon jamani. Twende nalo, twende nalo.
Mimi nashinda. Basi sasa baby. Ikaisha hiyo. Na kesho yake nikajua imeisha. Asubuhi nimetukanwa kwenye Instagram baby. Unajua kusema ni watu fulani. Unamblock huyu anakuja huyu. Kwenye comments pale wananitukana. Huyo mfilo kwenye magari, una haya wewe mwizi wa meza watu. Tenge mzima unafika kwenye magari. Kwenye magari tena. Sasa nikakuta picha ni mume wake nani leo ambaye aliandika birthday. Ushanielewa? Ndio ambaye kalala kwenye gari. Nikaa na block, nimewa block, nika block mpaka nikawa nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nikawacha tu watukane. Nikawa na turn off comments, nime turn off comments, nime turn off comments and the day ikapita hiyo.
Twende nalo.
Sasa kumbe waliniundia tume. Upo? Niko pale Sinza pale. Upo? Niko pale Sinza, kuna dada mmoja anaitwa Mama Jima nywele, anauza nywele. Nilienda kuangalia na niliu yake. Sasa nimeshuka kwenye bodaboda, natembea naona gari inakuja kwa kasi balaa gari. Gari inakuja kwa kasi, baby.
Mtume Subhana.
Gari inakuja kwa kasi. Nikasema Mungu wangu, gari inakuja kwa mimi. Niliruka kwenye mtaro ile. Unajua niliruka, sijui hata nguvu nilitolea wapi. Urembo niliweka pembeni shoga yangu. Sina ringa na mapozi. Kulinga niliweka pembeni. Baby niliruka, nilipiga msamba wewe.
Ulikaza.
Mhm.
Alafu ikaja kakunja kona alivyokuwa na akili, alafu kaondoka hivi. Nikamwambia yule kaka, nikamwambia wewe, gari lako jingine la aina gani? Akanitajia maruni hivi. Ila namba sihitaji. Ni D, lakini inaanza na D. Ikawa basi, kwa hiyo mke wako anajua kuendesha gari? Akasema anajua kuendesha ndio. Basi kaweza kukataka kunigonga na gari leo maeneo ya hapa Sinza. Kwa sababu nikaa niko makini, niko makini, niko makini. Na ananiwinda leo kesho. Leo kesho. Leo kesho. Kuna siku hivyo nilipanda bodaboda simjui from nowhere niko Sinza. Naona ananipeleka sehemu ambayo sipo. Niliruka mbona baby? Niliruka.
Eh?
Yeah?
James unaruka kweli ndugu yangu, hebu simama uruke kwanza.
Hivyo unanichukuliaje? Hivyo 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 wewe jamani, unajua mimi kwambia kitu mpenzi. Mimi watu wananionaga mtu ni mtu ambaye niko very slay queen au mtu niko soft soft sana, lakini kwenye vita baby nakuwa niko serious kwa sababu pale najitetea mimi, natetea uzuri wangu, natetea kila kitu changu, natetea uhai wangu.
Mhm. Mhm.
Sasa leo yule anapeka kwa yani kita kuchana viwembe vya uso shoga yangu, nikitaka kumwaga tindikali nalinga wapi tena?
Mhm.
Nililuka kweli, nililuka nakwambia.
Mhm.
Nikamwambia simamisha, hataki kuruka. Boda boda niliruka.
Mhm.
Lakini usiwe kwenye makokoto, unaruka kwenye naniliu pale. Bora uruka kwenye lami utachubuka, lakini sio kwenye naniliu. Sio kwenye makokoto utaumia. Niliruka babe.
Mhm.
Ha we, mi niko serious na maisha yangu kipenzi. So like mi ni mtu ambaye yani sipendi vita sana. Yaani ndio maana hata sometimes nikienda club hivi siwekagi status mpaka nikifika nyumbani ndio naekaga status.
Mhm. Mhm.
Si nishatoka, hata akituma watu wake mi sipo.
Mhm.
Yaani huyu je, huyu nini?
Mhm.
Walinitukana ile ushauri kesho yake na nilio mtandaoni. Mara kwenye magari.
Mhm.
Nikamama kama mimi nalala kwenye magari lakini alilala ni nani? Si mashemeji shemeji yenu ndo alilala kwenye gari. Na niko naye na simwachi.
Mhm.
Toka siku ya bebe.
Mhm.
Manizi nyingine nilishaihadithia ilishapita. Siwezi kuirudia kuihadithia.
Kwa hiyo huyo mwanamke wake sawa, huyo mwanamke wake siku ile alikuacha.
Nataka kuniweka na gari wewe nikaweka kwenye mtaro. Uelewi?
Sawa, kwa hajawahi kutafuta tena.
Alinitumia watu. Sasa katika wale marafiki zake kuna mmoja mimi ananipendaga. Unajua huwezi kuchukiwa na wote. Akaniambia James, kuwa makini, udada anakutafuta kila mahala, kila sehemu anakutafuta.
Sisi alikuwa anakupenda jamani, ataka juu kwenye birthday yake ndio kujua hivyo nashare naye tena Abdalla Kichwawazi. Guys to tap tap, unaitaka namba ya James hiyo hapo juu lakini hamna maana.
Wewe kuweza shoga yangu. Wewe kuweza, mume anauma wewe. Mume anauma shoga yangu.
Mm.
Mume anauma hatari shoga yangu. Wewe hata wewe hapo sasa hivi uibie mtu na rafiki yako. Lazima uumie for real. Kwa sababu mpenzi.